Naamini wewe ni mgeni katika media hii hapa. Karibu subscribe, like na kushare. Kama ni mwenyeji, karibu sana. Mwaka 2024 unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na Wamarekani wote wakijiandaa hasa kuweza kuchagua viongozi ambao watafaa kuweza kuwaongoza kwa muhula mwingine. Chama cha Republican ambacho awali Rais Donald Trump aliwahi kukamata madaraka na kuongoza, baadaye wa Marekani wakaona ni vyema waweze kumwondoa, kimeonekana kufanya vibaya katika wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita, lakini mwisho wa siku kuweza kuripotiwa na vyombo vingi sana vya habari ya kwamba kimerudi katika hali ambayo sio ya kawaida, hasa kuweza kuwa na ushindi dhidi ya chama cha Rais Joe Biden ambacho ni Democratic. Katika chama cha Republican ambacho kiliwahi kukamatiliwa na Rais Trump, inaonekana ya kwamba kuna valangati kubwa sana linaloendelea, hasa la kuonekana ya kwamba ni nani ambaye atastahili kuweza kusimama mwaka 2024 kama rais ambaye atakuwa akitafuta kinyang'anyiro cha kuweza kumnyang'anya Joe Biden wa Democratic. Rais huyo wa zamani wa Marekani alijikuta akimtolea maneno ambayo ni ya kumdhihaki mwenzake ambaye ni kiongozi wa Republican ambaye anaitwa DeSantis kwamba hastahili na hafai kabisa kuweza kutafuta kinyang'anyiro cha aina yoyote ile ndani ya chama chake kuweza kupata wadhifa na nafasi ya kuweza kugombea kama rais ya ani katika mwaka 2024. Na mwisho wa siku pia anafaa kuweza kukamata wadhifa kuwa kama gavana tu ambaye ameweza kujipatia sifa kutokana na chama chake kuweza kuwepo hasa na sifa njema katika taifa la Marekani. Kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kushangaza tena, rais huyo wa zamani aliweza kuonyesha hasira dhidi ya mke wake hasa baada ya kuweza kupokea ushauri wa kuweza kufanya maamuzi ya kisiasa ambayo yanaonekana ya kwamba yatakuwa yakimfanya jamaa fulani aweze kukaa katika wadhifa ambao yamkini unastahili hasa katika chama hicho cha Republican. Crooks ni chanzo cha habari hizi ambazo leo nimekuletea. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.